Safi.
Habari, uko sawa sawa?
Poa. Mungu ni mwema.
Safari inaanza kuelekea pale Kongo. Mipango ikoje?
Mipango iko vizuri kusema ukweli, kwa sababu kama ambavyo umeona, nafikiri umeona vijana wakiwa wanashuka hapo na morali, wana hali ya juu, na sisi tumefanya mazoezi yetu kwa wiki nzima mfululizo tangu tumetoka kucheza na Namungo mchezo wa ligi kuu. Good luck ni kwamba wachezaji wetu ambao walikuwa injury, ya Zaid Faisal na wengine isipokuwa Adolf Mtasingwa, wote wamerejea na wanasafiri na timu. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kama club. Nafikiri kile ambacho tumekiandaa kwenye uwanja wa mazoezi na huku tunakoenda pia tutapata nafasi ya kujiandaa tena kwa siku 3 kabla ya mchezo wenyewe, iwe ni kumbukumbu tosha kwamba kuna kitu ambacho tumedhamiria kwenda kukifanya.
Mnakwenda kucheza karata ya kwanza kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho hatua ya makundi, inawapa pressure kiasi gani kama club?
Haitupi pressure kwa sababu hatujawatengenezea hao wachezaji wetu hiyo pressure kwanza, lakini pia tumeshakamilisha lengo letu la kwanza ambalo tuliliweka kama club kuingia hatua ya makundi. Good luck ni kwamba kuna nafasi baina ya sisi na timu zingine mbili ukiwatoa vigogo Wydad kwenda nafasi inayofuata. Inawezekana pia timu yetu ikacheza robo finali au inawezekana pia isicheze, lakini tunatamani na tuko kwenye ndoto ya kwamba timu yetu pia inaweza kupambana ikacheza robo finali angalau kwenye msimu wa kwanza kabisa kuwahi kuingia kwenye hatua ya makundi. So far timu imefanya kazi nzuri, benchi imefanya kazi nzuri, viongozi wamekuwa na support nzuri sana na wao binafsi wamekuwa wakifanya kazi nzuri ndani ya club. Tuna imani kwamba hata hicho ambacho tunakiota sisi wachache sasa ambao ni wanazi kinawezekana kwenda kutimia. So mchezo Maniema mgumu, mgumu sana. Hatutaki kuwapa hope kubwa. Ni mchezo mgumu, lakini tunaenda kupambana do or die kuiona timu yetu ikiwa inafanya vizuri.
Kuanzia ugenini pia tofauti na kuanzia nyumbani, mmejipangaje pia kwa hili?
Mechi za ugenini huwa sio rahisi always, kwa sababu kila mtu anatamani kuwa na wakati mzuri akiwa nyumbani kwake. Obvious watakuwa na mashabiki wengi, tutakutana na vitu vingi vya kufanya frustration ili mchezo usiwe mzuri sana, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu unaanzia hapa. Miguuni ni maamuzi tu, mwili ni maamuzi, lakini mchezo unaanzia hapa. Kwa hiyo ukiwa umepigwa frustration mapema inaweza ikawa na shida, na mostly huwa inatoka kwa mashabiki. Kwa hiyo kwa timu ambayo inaanzia nyumbani inaweza ikawa iko kwenye faida zaidi, tofauti na sisi ambao tunaanzia ugenini. Japo mimi pia sio muumini sana. Mimi naamini tu mkiwa na mindset nzuri, mkiwa mmejiandaa vizuri, mkacheza mchezo wenu, mkadeliver, mtapata kitu ambacho mnakitazamia. Kwa mfano kuna ambao wameniuliza kwamba Ibenge kuwa Mkongomani, kuwa amefundisha hizo timu, kuwa amezipiga hizo timu, inaweza ikawa na faida kiasi gani kwenu? Au Jefte Kitambala kuwa alicheza Maniema msimu uliopita, mnakutana nayo msimu huu, inaweza kuwa na faida gani? Of course inaweza kuwa na faida kwa asilimia chache, 7 mpaka 10, kwa sababu Maniema tunayemzungumzia ya Kitambala ni msimu uliopita. Msimu huu wanajua nini kuhusu wao? Ni vitu fulani vidogo vidogo tu hivi. Asilimia 90 inayobaki 85 ni kwa wachezaji wenyewe, timu pamoja na viongozi, mmejiandaaje kufikia lengo ambalo mmeliweka la club. So sisi tunaenda kuenjoy mchezo wetu, tunaenda kuweka mali chini, tunaenda kuapply falsafa ya Ibenge, wachezaji wakatoe kile walichokuwa nacho, inshallah tutafika hapo.
Ibwe, ndani ya uwanja na nje ya uwanja, bila shaka mipango iko kwa 100%.
Ndani ya uwanja nina uhakika kwa sababu tumefanya maandalizi mazuri. Kuhusu nje ya uwanja pia, kwa sababu ndio hivi unavyoona timu inasafiri on time. Hoteli ambayo inakwenda kufikia timu iko sawa, kiwanja ambacho timu ambayo inakwenda kutrain kwa siku hizi 2-3 kabla ya mechi yenyewe kiko secured, na ni kiwanja ambacho kina mazingira mazuri, kinaendana na kiwanja chetu, kinaendana na kiwanja ambacho tunaenda kucheza. Kwa hiyo I would say kwamba ndani nje ya uwanja we good.
Kwa mipango pia ya mashabiki, Kongo ni karibu, pengine kuna utaratibu wa kwenda na mashabiki au kusafiri wanaohitaji, mipango ikoje?
Kuna baadhi ya mashabiki ambao tunasafiri nao na tulizungumza kwenye groups zetu, kwa sababu hatukuamini kwamba tuna hiyo namba kubwa ya watu ambao tunaweza tukasafiri nao nje. Huu ni ukweli ambao ningependa kuusema. Kwa hiyo tulikuwa tukishirikiana tu kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, mimi nataka kwenda, mimi nataka kufanya, mimi nataka kwenda. Tukaorganize na wachache ambao wako kwenye msafara huu wa timu tutaondoka nao ndege moja. Wengine watakuja siku moja kabla ya mchezo, wengine wanatokea Mbeya, Iringa na Singida, wanapitia boda kule Tunduma kuingia Zambia, then waingie Kongo. Tuangalie ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakafika kwenye eneo la mchezo. Otherwise Sidhani kama ni namba kubwa kama ambavyo inazungumzwa, lakini naamini kwamba the more tutakuwa tunafanya vizuri, tuna progress, tutakuwa na namba kubwa ya mashabiki ambao tunaweza tukawa tunaenda nao kila mahali. Ila wale mashabiki wa Zanzibar utaratibu ni ule ule kama mechi ya KMKM.
Hebu uligusia ishu ya ile barua ambayo aliposti Hans Rafael kuhusiana na Feisal kuhitajika na Al Tripoli.
True.
Ikoje hii?
Sio kweli. I keep that simple.
Hamna taarifa hiyo Azam FC?
Sio kweli, wala hamna haja ya kuongeza neno lolote. Hatuna taarifa hiyo.
Miongoni mwa vitu pia ambavyo natamani kufahamu ni kuhusiana na wachezaji ambao hatujawaona leo hii, ukiacha wale ambao ni majeruhi, na miongoni mwa nyota hawa ni Aishi Salum Manula.
Aishi hayuko kwenye msafara huu, lakini very soon pia atatujoin Kongo, kwa sababu tumeondoka makundi matatu. Kundi la kwanza limeondoka alfajiri saa 8:50, kundi la pili ni hili na kuna kundi la tatu ambalo litaondoka hapa jioni hii hii ya leo. Kwa hiyo kila mtu ambaye watu wanamtazamia kumuona watamuona kwenye kambi yetu.
Za ndani huku bana za kuchagiza chagiza, wanasema Hashim mambo ya ndege hajayazoea ya kimataifa.
Takataka hiyo. Achana nayo.
Takataka tena.
Achana nayo hiyo, nisikilize nikwambie, mimi nimeanza kupanda ndege sijui niko darasa la ngapi, sijui la 5, sijui la 6.
Mnapaa yani
Utakuja kushangaa ndege ukubwani. Achana nayo.
hawajui.
Achana nayo. Inakuja nusu saa dakika 40 kabla ya kuondoka.
Kumbe kupanda ndege kwa Hashim Ibwe sio story. Story kwao.
Washamba wa ndege wanakuja hapa masaa 4 kabla ya safari. Sina huo muda. Nayo hilo pia nilitolea maelezo.
Ndio maelezo. Tutarajie Azam FC ikivuka hatua hii.
Tunaenda kupambana inshallah. Tuwekeni kwenye dua kwa sababu hakuna timu iliyoingia hapa kwa bahati mbaya. Kila timu ina determination na inaona kabisa inayo nafasi. So sisi ni miongoni mwa watu ambao tunayo nia na tunajua kwamba tunayo nafasi. Kwa hiyo tuombeane kheri inshallah.
Jeffrey Kitambala.
Bola na leo tunakwenda kwao Kongo Kinshasa. Jia nini peti?